Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukikutana tena mtazamaji wa Al Huda TV katika kipindi chetu cha Burda Al-Imam Al-Busiri, tukipatiliza sharh yake kwa nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bado tuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko katika bahari ya sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata tukamsifu vipi, hatuwezi kumaliza sifa za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaifa yastawibu almadihu sajayaka wa hal tandhahu albihara arrikau. Al-Imam Al-Busiri katika hamzia yake asema kaifa yastawibu almadihu sajayaka, namna gani hizi sifa hizi kasida za kumsifu Mtume zitakusanya maumbile yote ya Mtume, zitakusanya tabia zote za Mtume. Ni ajabu, haiwezekani kasida zozote, hata tukasema vipi, hatuwezi kumaliza tabia mzuri za Mtume, hatuwezi kumaliza sifa za Mtume, hatuwezi kumaliza utukufu wa Mtume. Al-Imam Al-Busiri asema wa hal tandhahu al-bihara ar-rikau, na je zitasa vile vikapu. Arikau ni vile vikapu ambavyo kwamba wamama hubebea ndizi, mihogo, wakatia vile vikapu ambavyo kwamba vina tundu hivi pembeni, kila mahali huwa ziko na tundu tundu. Sasa zile uzichukue uende ukatolee maji ya bahari, wataka kumaliza, je kweli itawezekana? Ikiwa kwa ndoo zenyewe maji ya bahari hatuwezi kuyamaliza, je kwa vitasa ambao kwamba ni vitu ambao kwamba vina tundu tutaweza kumaliza maji ya bahari? Kama hatuwezi kumaliza, basi hatuwezi kumaliza sifa za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukiwa tumefika katika ubeti wa 39, Al-Imam Al-Busiri asema wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri au rashfan min ad-diyami. Wa kulluhum, mitume yote, yarudi kwa mitume, min rasulillahi multamisun, ay wa kulluhum multamisun min rasulillahi, yani maana yake wa kulluhum multamisun, multamisun ni ndo habari ya kullu, maana mitume yote ni yenye kutafuta gharfan min rasulillah, ni wenye kutafuta teko, yani mteko mmoja. Wa kulluhum, wote, min rasulillahi, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, multamisun, ni wenye kutukua au ni wenye kuzengea. Iltamasa ni kutafuta kitu. Sasa mitume yote ni wenye kutafuta kwa mtume sallallahu alayhi wa sallam, kutoka kwa mtume gharfan. Algharfu ni kuteka maji kwa zanda ziwili za mkono hizi, ukateka maji mpaka yakajaa, yaitwa algharf. Kwa hivyo mitume yote kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni wenye kuzengea, ni wenye kutafuta gharfan min albahri, teko moja kutoka na bahari. Nini maana yake? Yani maana fadhila walizonazo mitume yote na fadhila ambao kwamba anao mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, fadhila za mtume ni sawa na bahari, kisha fadhila za mitume mingine ni sawa na mteko mmoja au kuchukua kiasi cha maji kwa mkono hivi katika bahari ukagawanyia mitume mingine, ndo fadhila yao. Kisha yale maji yaliyobakia bahari ndo fadhila ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia diqqatu ta'bir, angalia tashbihi ambazo kwamba azipigia al-Imam al-Busiri kufananisha fadhila ya mtume ni kama bahari, kufananisha fadhila ya mitume mingine ni kama al-gharfu. Sasa lile teko moja ndio fadhila ya mitume yote, kisha ile bahari ndio fadhila ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri au rashfan min ad-diyami. Wote kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, mitume yote ni yenye kuzengea kutafuta kwa mtume sallallahu alaihi wasallam gharfan min albahri, teko kutokamana na bahari, au rashfan, au tama moja, min ad-diyami, kutokamana na mvua nondo. Mvua nondo ni ile mvua yenye kumiminika kisawasawa. Mvua yenye kumiminika kwa nguvu. Na hapa utashangaa Al-Imamu Al-Busiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mwanachuoni alikuwa amempa Yani akili nyingine kali sana katika kuleta taabiri ya hizi beti. Uweza kujiuliza kwa nini aseme gharfan min albahri au rashfan. Arrashfu, algharfu katika lugha ya Kiarabu ni al-akhdhu bil yadi bimil'i al-kaffain, yani ni kuchukua kwa mkono hivi. Tamam? Kuchukua maji kwa mkono hivi ukajaza inaitwa al-gharf. Na arrashfu ni al-akhdhu bil fami, kuchukua maji kwa mdomo. Kama kwa mfano ukachukua glasi vile ukachukua maji kwa mdomo, ile tama moja inaitwa rashf. Sawa? Sasa kwa nini al-Imam al-Busiri asema gharfan, kuteka amenasibisha na bahari, kisha kuchukua kwa mdomo amenasibisha kwa mvua? Kwa sababu tutambua kwa maji ya bahari mtu hawezi kunywa, lakini maji ya mvua mtu huweza kunywa. Hata katika dika, katika ikhtiyar al-kalimat, kuchagua zile zilma zenye kunasibiana kila moja na kwake. Akachukua gharf, kuteka katika bahari, kisha akatumia rashf, kunywa tama moja au kuchukua kwa mdomo kutokamana na maji ya mvua, kwa sababu maji ya mvua ni salihun lishurb, lakini maji ya bahari ni ghairu salihin lishurbi, maji ya bahari hayawezi kunywewa. Akasema gharfan min albahr. Ilivyokuwa maji ya mvua ni maji ambayo kwamba tunaweza kunywa, akasema au rashfan, sondo moja, yani teko moja la mdomo, mina diami, kutokamana na mvua nondo, mvua kali. Adiyam ni jamu ya dimatun, diami, mvua nyingi yenye kunyesha kwa wingi. Sasa hapa katika ubeti huu asema fadhila ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, fadhila ubora wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni kama bahari, kisha ufadhila za mitume mingine ni kama kuteka katika ile bahari. Sasa mitume mingine fadhila zao ni kama kuzengea teko moja katika bahari ya fadhila za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Au rashfan min ad-diyami, mitume mingine wahitajia, wataka rashfan, tama moja min ad-diyami, kutokamana na mvua kali ile inaonyesha. Fadhila za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kama mvua inaomiminika kwa nguvu, kisha fadhila za mitume mingine ni kama kuchukua tama moja katika ile mvua wapatie mitume mingine, ndio fadhila zao. Lakini fadhila za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa na mvua nondo ambayo kwamba yenye kuteremka nyingi. Al-Imam al-Busiri akiendelea kusema wawaqifuna ladaihi, mitume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni wenye kushangaa au ni wenye kusimama kwenye haddi yao. Wawaqifuna ladaihi ni wenye kushangaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wamesimama kwenye haddi yao, kila mmoja ana haddi yake amesimama. Waladaihi, lada ina lugha nyingi ambayo kwamba hutemkiwa, hutemkwa kama zilivyoelezwa, ladan au ladun au ladni na lad, na lugha nyingi, ladu bila ya nuni, lugha ambazo kwamba zimeelezwa. Lada bimaana inda, na dhamiri yarudi kwa Mtume, yani mitume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni wenye kushangaa kwenye haddi yao mbele ya Mtume. Kila mmoja ana haddi yake, kila mmoja ana mpaka wake umewekwa. Huyu fadhila zake zaenda, lakini zikifika kwa Mtume zina mkomo fulani zafika. Kila mmoja amesimama sehemu yake. Au kwa mafhumu mengine, wawaqifuna ay muttali'una shay'an, yani mitume kuna kitu wao wakisubiria kwa Mtume, au kuna kitu wakitaka kwa Mtume, kuna kitu ambacho kwamba wao wakihitaji kwa Mtume, kuna kitu ambacho kwamba kimewashinda na Mtume sallallahu alayhi wa sallama ametafadhal na kitu kama hicho. Ikiwa mojawapo ni masala ya al-Isra wal Mi'raj, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenda kuonana na Mola subhanahu wa ta'ala. Au maana nyingine, wawaqifuna ladayhi inda haddihimi min nuqtati alilmi au min shaklati alhikami. Wawaqifuna, mitume alayhi salatu wasalam ni wenye kushangaa anna alanbiyaa, kwa mitume muttali'una inda nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala maratibihim shay'an. Mitume sallallahu alayhi wasallam wote wamesimama kwenye haddi yao mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pana kitu fulani ambacho kwamba kimewafanya wafike kwenye haddi yao, wasimame hapo hao, wasimkile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nao ni kitu gani?
Akakitolea mfano akasema min nuqtatil ilmi au min shaklatil hikami. Na hapa Alimamu al-Busiri katika hizi abiati zake pana mambo mingi ambayo kwamba ameyapigia mafumbo. Pana elimu nyingi ambazo kwamba amezipigia mafumbo ambazo kwamba tumeziruka nyingi. Ni elimu mwanzo mpaka mwisho, ni kitabu kizima. Awezekana kwenye misrai ya ubeiti ametaja kitu lakini kumbe chazungumzia elimu mzima kama tulivyosema, lakini hatuingii kushika ubeiti na kufasiri au kusherehesha kila kitu ndani yake, kwa sababu itakuwa ni wakati, na lengo letu ni faida fupi ifike ya maana ya abiati hizi za Burda. Sasa wasema wenye kutafsiri maana kama haya wasema ile maratibu ya mitume mingine kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni kama kuchukua nuktatil ilmi, nukta ya elimu. Baadhi ya shuraha wasema ni kama kuwa maandishi ya kwenye kitabu yote ni martaba ya mtume, kisha nukta moja ile ndio martaba ya mitume mingine. Au min shaklati alhikami, alhikami amependelea maana ya ibara mzima, ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ni ibara mzima ya hikma, kisha fadhila ya mitume mingine ni ile shakli, ile fataha tu iliyoko kwenye ile ibara. Baadhi ya wanazuoni waelezea maani kama hayo, wasema kuwa ilmu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kanuktati fi jambi ilmi llah, ilmu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kanukta, si lolote mbele ya ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ametunukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala elimu. Kisha na kama shaklati alhikam fi jambi hikmatillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilmu yake haina mkomo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilmu yake haina haddi. Ilmu zetu ndo zina haddi, ilmu za mitume zina haddi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, baadhi ya shurah waelezea min nuqtati alilmi au min shaklati alhikami, ni kuwa kila mtume amesimama kwenye haddi yake, kwenye daraja. Kisha na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam elimu yake maana yake ni kama nukta fi jambi ilmi llah, si lolote katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au min shaklati alhikami, shakl ya hikma kutokana na ilmu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maana ilmu ya mtume si lolote kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya shuraha wasema hivyo, na baadhi yao wengine wasema maana wawaqifuna ladayhi inda haddihim min nuqtati alilmi au min shaklati alhikami, ni kuwa mitume ni wenye kuhudhuria na ni wenye kutulia mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili utaona ni kuelezea maana yaliyotokea pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Israi, yakawa mtume wamngojea, kama al-Imam Amiru Shuara alivyosema, asra bika Allahu laylan idh malaikuhu warusulu fi almasjid alaqsa ala qadami lamma khatarta lahum iltafu bisayidihim kashuhbi bilbadri au kaljundi bilalami sallu waraaka minhum kullu dhi khatarin wa man yafuz bihabibillahi yatatimi. Kuwa Mitume sallallahu alayhi wa sallam, Mtume sallallahu alayhi wa sallam Mwenyezi Mungu alimpeleka Isra, huku malaika na mitume wakimsubiri kwenye Masjidul Aqsa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaingia, kila mmoja akabainisha fadhila zake, lakini alioshinda ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliposimama athna ala rabbihi, akamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akaja kutaja fadhila zake, ikawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo ameshinda na yeye ndiyo akawa imamu wao. Sasa kwa kitendo hicho ambia wawaqifuna ladaihi inda haddihim, mitume ni wenye kushangaa, ni wenye kusimama kwenye haddi yao wakifika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min nuqtatil ilmi, hiwari iliyotokea baina ya mitume katika Israi pale katika Masjidul Aqsa, hiwari iliyotokea fadhila zao ni min nuqtatil ilmi, ni nukta ya elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake fadhila ya Mtume ni ilmu mzima ya kitabu, kisha fadhila za mitume mingine ni nukta. Au min shaklatil hikami, au ni kama kuzungumza maneno ya hikama ambayo kwamba ni mingi, kisha ile shakli moja ya hikma au ile haraka moja ndio ikawa fadhila za mitume mingine, kisha hikma nzima ikawa ni Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abiyati hizi zote zafahamisha afdaliyatu nabii sallallahu alaihi wasallam, ubora wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam al-Busiri akaendelea kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, fahuwa alladhi tamma ma'nahu wa suratuhu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam huwa alladhi, yeye ndo ambao kwamba tamma ma'nahu wa suratuhu, maana yake undani wake Mtume umetimia na sura yake, picha yake Mtume imetimia. Thumma astafahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akamjalia, akamtaua habiban, kuwa ni kipenzi. Alomtaua Mwenyezi Mungu kuwa mtume awe ni kipenzi ni nani? Ni bariun nasami, mwenye kuziumba roho. Al-Imam al-Busiri asema fahuwa alladhi, huwa yani yeye mtume, dhamiri yarejea kwa mtume, alladhi ndiye ambaye kwamba tamma imetimia, bimaana kamula min tamami shay, yani maanake imetimia maana yake, mtume undani wake umetimia wote. Tamma maanahu wa suratuhu, picha ya mtume, shakli ya mtume imetimia. Ule mmoja asema ma raaitu min dhi limmatin fi hullatin hamraa ahsana min rasulillah, sijawahi kumwona, jicho langu halijawahi kuona mtu mwenye nyele ndefu zilizofika hapa limma, kwa sababu tufahamu sampuli za nyele, kuna jumma, kuna na limma. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na nyele ndefu, asema sijawahi kumwona mtu mwenye nyele ndefu mzuri, fi hullatin hamra, katika nguo mzuri, ahsana min rasulillah, mzuri zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kamilan fi dhatihi, kwanza amekamilika katika dhati yake, maana yake. Mukammalan fi awsafihi, sifa zake za wazi zimekamilishwa. Ma khalaqa Allahu qablahu wala ba'dahu mithlahu fil anam, Mwenyezi Mungu hajaumba kabla ya mtume na baada ya mtume mtu mfano wa mtume hakuna, sallallahu alayhi wa sallam, yuko kivake katika maumbile. Sasa Al-Imam al-Busiri asema fa huwa alladhi tamma ma'nahu wa suratuhu, mtume ndio ametimia maana yake, maana yake undani wake umetimia, wa suratuhu, na uwazi wake umetimia. Kwa ajili ya hiyo, thumma astafahu habiban bari'un nasami, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istafahu, Mwenyezi Mungu alimchagua habiban, akawa ni kipenzi chake. Aliyomchagua mtume nani? Bari'un nasami. Hii ndo fa'il ya istafa, yani thumma astafahu bari'un nasami habiban, kisha bari'un nasami ambao kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchagua mtume sallallahu alaihi wasallam habiban, ni hali, yani hali ya kuwa ni kipenzi chake. Ndio utaona pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Mi'raji akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, takhadhta Ibrahima khalila, umemfanya Ibrahimu ni khalil, wakallamta Musa taklima, ukamnenesha Musa. Akataja maratibu ya ndugu zake kutoka manabii. Mtume akaanza kuhesabu, akaanza kuhesabu, akaanza kuhesabu. Mwenyezi Mungu akamwambia watakhadhtuka habiba, wewe nimekufanya ni kipenzi changu. Fahuwa alladhi tamma ma'nah, Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake imetimia, wa suratuhu, uwazi wake, shakli yake ndio imetimia. Thumma astafahu, kisha Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, thumma astafahu, kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchagua habiban, hali ya kuwa ni kipenzi chake, bari unnasami, Mola muumba wa roho. Annasami ni roho, ni jamu ya nasama. Nasama ni nafsi, kwa hivyo nasam ni roho nyingi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchagua mtume hali ya kuwa ni mpenzi wake, amechaguliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Munazzahun an sharikin fi mahasinihi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mwenye kuepushwa na ushirika, hana mshirika katika uzuri wake. Na hii ni habari ya mubtada mahdhuf, yani huwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema fa huwa alladhi tamma ma'nahu. Sasa huwa Mtume sallallahu alaihi wasallam munazzahun, ni mwenye kuepushwa an shariki, na mshirika, fi mahasinihi, katika mambo yake mazuri. Mtume hana mtu ambaye kwamba aenda na yeye sambamba katika uzuri wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hana mshirika katika uzuri wake.
Fahuwa alladhi tamma maana munazzahun an sharikin, ni mwenye kuepushwa na mshirika, fi mahasinihi, katika uzuri wake, katika mazuri yake Mtume. Fajauharul husni, ile jauhar asili ya uzuri wa Mtume, fihi, kwa Mtume, ghairu munqasimi, haugawanyiki. Uzuri wa Mtume hauruhusu kugawanyiwa mtu mwingine, ni mzuri yeye peke yake. Al-Imam al-Busiri asema munazzahun an sharikin, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameepushwa min at-tanzihi wat-tabria, manake Mtume ameekwa mbali na mshirika, hana mshirika, hana mtu wa kushea na yeye yoyote. Na tofahamu munazzahun an shariki ni nakira imetoka katika siyaqi nasb fayufidu al-umuma, yani manake Mtume ameepushwa. Pana munazzah, hii tanzihi yamaanisha kama ni nafi, yani maanake Mtume ameepushwa na mshirika yoyote, fi mahasinihi, katika mambo yake mazuri. Fajauharul husni, ile asli ya uzuri, fihi, kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ghairu munqasimi, haigawanyiki na mtu yoyote. Tutosheke na abiati hizi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Tukutane katika halaka ijayo insha Allah taala.